Mwanaume kila siku ananipiga. Jamani, mimi nifanye nini? Kila kinachokifanya mimi mume wangu ananipiga. Nimepigwa kuanzia usiku wote ule, naendelea kupigwa jamani.
Ina maana bado tu unaendelea kulia, bado kupigwa nimekupiga kidogo, yani bado tu unalia. Nimeshakwambia sitaki mazoea na wewe kila siku.
Amenipiga.
Kwani nimeoa ng'ombe humu?
Mume wangu nisamee jamani.
Nakuuliza kila siku, nimeoa mimi ng'ombe humu?
Hapana, nisamee.
Humu ndani nikusamee, yani nilichokwambia mimi wewe lazima leo nikumalize tena. Maana nimesha kuchoka kwa tabia zako. Yaani kwanza hili lenyewe halikutoshi. Yaani sio nikumalize malize vipi? Kwani unatakaje? Unataka nikumalize? Kukukumuta nimekukumuta kweli tena kupiga kweli kweli. Na hapa bado mimi wewe, yaani wewe leo shughuli unayo hapa kwangu. Tena yaani bora hata nikumalize kabisa mimi ninavyoona.
Malize tu lakini watoto wangu nilelee.
Unataka nini? Watoto hawa panya, hawa vitoto hivi vipanya vipanya hivi. Hivi mimi vitakaa tu vitaishi tu kwa majirani huko. Kuna makempu huko, kuna makambi ya watoto watakaa huko.
Pigwa kila siku napigwa mimi. Jamani, naomba unisamee mume wangu.
Wewe bado nimeshakwambia, yani bado wewe kupigwa bado hujapigwa wewe.
Kila siku umekuwa unanipiga. Jamani mume wangu.
Yaani wewe leo kwa hiyo unasemaje kwa mfano?
Jamani majirani ndio nimnisaidie.
Narudia tena nikumalize kabisa. Ina maana nikumalizie?
Hata kama unanimaliza nimaliza, lakini ukumbuke kwamba na watoto na watoto wangu naomba uniangalizie.
Eh. Ni watoto. Watoto kuku mwenyewe kazaa kuku watoto ana watoto kama yaani kama unataka nikumalize kwanza naona kama Islamu mimi haikutoshi. Yaani wewe leo
Jamani baba.
Sonwabile, siyathandana, ubazamile uzohlukanisa bahluleka.
Taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa raia wema ni kwamba huyu mama alipigwa kipigo kigumu sana siku hiyo ya tukio, na mpaka anafariki ilifikia wakati huyu ambaye alikuwa akifanya ile tukio alikuwa akimuuliza kwamba je, kwa namna ambavyo nimekujeruhi na nimekupiga nikumalize ama nikuache? Yule mama tunaambiwa kwamba akamjibu tu kwamba bwana, wewe nimalize, lakini nitunzie watoto wangu. Kitu ambacho kinauma kwamba hata hao watoto hakuweza kuwatunza, zaidi ya kuwadhalilisha na kuwafanyia vitendo vya kinyama kabisa.
Nitoe wito tu kwa wananchi, tumekuwa tukitoa elimu hii ya ulinzi jirani na ulinzi shirikishi, tuwafahamu. Baada tumefanya mahojiano tumegundua kwamba huyu sio mwenyeji wa kijiji hiki, amekuja kutoka kwa alikotoka na kuanza kuishi hapa na tabia zake, na ana tabia nyingi za kihalifu ambazo zilikuwa hazisemwi. Kwa hiyo ni vizuri wanapokuwa wanapata taarifa hizi, kwa sababu tumeshatoa elimu kiasi cha kutosha, basi wafikishe kwenye vyombo vya usalama. Wakishafikisha tunazifanyia kazi na tunaweza kuzuia matukio kama haya. Sasa hizi tunapeleleza tukio la mauaji, lakini kumbe kama tungepata taarifa mapema kuhusiana na tabia ya huyu mtu tungeweza kuzuia hiki kifo cha huyu mama na baadaye jamii ingekuwa inaishi kwa usalama.
Sonwabile, siyathandana, ubazamile uzohlukanisa bahluleka. Abaphansi bavumile.